Karibu kwa taarifa kamili. Zaidi ya wabunge 20 wamemtaka waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi kuitekeleza ama kutekeleza mapendekezo ya ripoti ya jopo kazi la karo ya shule mwaka 2014. Wabunge hao wametishia kumchukulia hatua waziri Kaimenyi na kusema kuwa kuna wafisadi ambao wanaendelea kuwakandamiza baadhi ya wanafunzi ambao hawajiwezi kwa kuuza nafasi zao kwa mabwenyenye. Francis Mtalaki na taarifa kamili.
Mimi mwenyewe hata siwezi afford school fees kama hii. Juu mimi mwenyewe ni unjobless, mimi sina kazi.
School fees nitapata 100,000 hata kama ninaweka ache. Mi mwenyewe ni mtu wa kuuza kidheri. Hii kidheri itasomesha mtoto?
Ni kilio cha baadhi ya walalahoi ambao wanao wamefanya vizuri, lakini uwezo wa kujiunga na shule hizo imekuwa kizungumkuti kutokana na kile wanachodai kuwa karo ya kuwapeleka shule ni za juu mno, huku sababu kuu ikichochewa na uamuzi huu kutoka kwa waziri wa elimu Jacob Kaimenyi.
I wish to reiterate that secondary school fees payable by students should be as per government policy.
Uamuzi huo haujapokelewa vyema na baadhi ya wabunge wanaotishia kumchukulia hatua waziri Kaimenyi, kwani unaenda kinyume na mapendekezo ya jopo kazi la shule za upili mwaka 2014, wakitaka waziri Kaimenyi kuyatekeleza mapendekezo hayo.
If 2013 fees has been investigated in many instances and found to be invalid or unjustified, how do you tell people to stick on the injustice of 2013 when this report talks about making education free and compulsory in 2015?
We are not going to leave it pending like this when we have a report which should be implemented.
You issue annual fee guidelines, they are no more than mere rituals. And then you listen to how the cabinet secretary and even the principal secretary, how they talk. They sound like captives. Who is this who has made them captives?
Wabunge hao wamelalama kuwa wapo wafisadi katika wizara ya elimu ambao wameendelea kuwakandamiza walalahoi na sasa ni wakati wa kupuliza kipenga.
Tunataka wapunguze ndio watu wasukuma tusomeshe. Watu wa kidheri tusomeshe.
Baadhi ya ufisadi ambao wabunge hao wamelalamikia ni kuwepo kwa malipo kama vile fedha za ushirikiano wa walimu na wazazi ambazo kwenye ripoti ya jopo kazi hilo ilipendekeza kuondolewa.
Seats are being sold by raising fees and by sustaining the old high fees and by blatant disregard of the guidelines that have been received by the president.
Francis Mtalaki, KTN Leo.